Changamoto kubwa pia ambayo walimu wamekuwa wakizungumzia mara kwa mara ni uwepo wa wanafunzi wengi lakini walimu wachache. Mnatatua vipi tatizo hili kwa wakati huu, wakati tukiendelea kusubiri uwepo wa walimu mashuleni, kuongeza ajira kama ambavyo mheshimiwa hapa amezungumza?
Hatua ya awali ilikuwa ni kuajiri walimu wapya, ambalo hilo jambo limekuwa likifanyika, na kama Mheshimiwa Waziri wa Elimu alivyotangaza, kwanza hilo jukumu liko kwetu sisi TAMISEMI. Kwa hiyo sisi bado tuko pale pale kwamba kila mwaka tutaendelea kutoa ajira za kuajiri walimu ili kuondoa hiyo changamoto. Lakini kuna mkakati wa pili ambao sasa hivi tunajadiliana. Tunataka kuja na mkakati ule wa unaitwa double shift. Yaani kwamba walimu wale wale wanaweza wakafundisha wanafunzi katika madarasa ya aina mbili. Yaani kutakuwa na watu watakaoingia kuanzia labda asubuhi mpaka saa 8 na wengine labda kuanzia saa 8 mpaka jioni, ili kuweza kuhakikisha kwamba tuna accommodate wanafunzi kwa aina ya walimu wale wale. Kwa hiyo kutakuwa na some incentives ambazo ninaamini serikali itaziweka pale. Sasa tunajaribu kuangalia, tunataka tufanyie testing hypothesis, mnasema tuujaribishe baadhi ya maeneo. Tukiona una work, nafikiri ni moja ambayo itatusaidia kuondoa hiyo changamoto.
Kumekuwa kuna tatizo la ukosefu wa mabweni katika shule ambazo liko mbali na miji. Hili ni tatizo ambalo limepelekea wanafunzi wengine kuweza kushindwa kuperform vizuri, lakini pia kushindwa kuhudhuria na kufanya vizuri katika mitihani yao.
Tuna mpango mkubwa sana. Tuna mpango sasa hivi wa kujenga sekondari nchi nzima pamoja na mabweni. Mradi huo unaitwa mradi wa SEQUIP ambao unaanza mwezi Januari mwaka huu. Na hii tatizo la madarasa na mabweni litakuwa ni historia katika nchi.